Filipi mlango wa 4 mstari wa 4 inasema, furahini katika Bwana, tena nasema furahini.
John chapter 3 verse 16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life."
Ephesians chapter 6 verse 2, he says, respect your father and mother. It is the first commandment that has a promise.
With the promise.
Tunasikiliza Fahamu za Injili katika Pamoja FM. Yeah!
Kweli kabisa, asante sana. Unapozidi kuwa ndani ya Sauti za Injili na unapo pia kuwa ukizingatia masuala ya corona, na unazidi kufungulia Pamoja FM kuongeza volume. Tuko naye Mchungaji Nicholas Alalia wa kanisa la Flames of Hope ndani ya Pamoja FM, kipindi ikiwa ni mahubiri, naye Mchungaji Nicholas Alalia anakuelezea kwamba umkumbuke Mwenyezi Mungu. Mafunzo ya leo ni Wakolosai mlango wa 2. Kwa hivyo kama ndo unaungana pamoja nasi sasa hivi, jua kwamba hujawachwa nyuma. Asante sana Felix Ekombe, wanafuatilia Edward Ohuma, Olivia Olives, Bernard Otieno, Mariam Masero, Ben Gira, wanasema wanapata pata kabisa na wanapongeza, wanasema mchungaji, tuko nyuma yako kabisa.
Nawashukuru sana wapendwa.
Asante. Na mpenzi msikilizaji, ikiwa nawe pia unataka kutuma ujumbe wako kwa nambari ya simu, nambari ya ujumbe mfupi kwenye stesheni ni 0787535307, ikiwa ni saa 2:10 siku ya Jumapili tarehe 16 mwaka wa 2020. Hapa tunazidi kubarikiwa. Labda mchungaji, tuweze kuendelea.
Nashukuru. Wacha tusome kwa haraka mstari wa 18 huu mlango wa pili. Inasema kwamba mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu.
Labda mchungaji, songa mbele kidogo tu kwa microphone. Asante hapo, yeah.
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika akijitia katika maono yake kwa kujivuna bure kwa akili zake za kimwili, wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukirukizwa na kuungamanishwa na viungo na mishipa hukuwa kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Nataka niseme hivi, kuna fundisho ambalo lilikuwa linaendelea katika kanisa la Wakolosai, mafundisho ambayo yalikuwa ni kuabudu sanamu na kuabudu malaika. Watu wengine waliamini kwamba malaika ni wa kuabudiwa. Nataka ni kuelezee mpendwa, malaika ni kiumbe tu kilichoumbwa na Mungu.
Naam.
Na Biblia inasema malaika ni watumishi wetu, wako pale kuserve, hawastahili kuabudiwa.
Ndivyo.
Nimeona mtu akisema, akiomba, anaomba malaika Gabrieli, malaika sijui malaika nani, yani wana majina mengi, mpaka wengine wanajitokeza wanasema mimi roho niliyo nayo ni wa malaika Gabrieli, wala malaika sijui nani, wana majina na wanaomba. Asipoomba ile malaika anaona kwamba hajaomba.
Naam.
Ibada ya malaika sio ibada. Unapoomba eti unaomba kwa malaika akupee kitu, basi umekosea. Biblia iko wazi mahali ambapo tunapoelekeza maombi yetu.
Ndivyo.
Kwa hivyo mpendwa, usichukulie kwa mzaha, kwa sababu utafundishwa kwamba lazima upitie kwa malaika fulani ndio jibu lako la ombi lako likapatikane. Neno la Mungu liko wazi. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, naye Baba yetu wa mbinguni anajibu maombi yetu.
Ndivyo.
Hakuna jina jingine ambalo tunaweza okolewa nalo ila jina la Yesu Kristo.
Kweli kabisa.
Malaika Gabrieli haezi akakuokoa, yeye ana jukumu la kukulinda wewe. Ana jukumu la kuleta ujumbe.
Kwa hivyo jukumu lake yeye anatumwa na Mungu na ni kiumbe tu kilichoumbwa, hakistahili kuabudiwa. Wacha kuabudu malaika, wacha kuabudu sanamu, wacha kuabudu.
Mhm.
Kuna makanisa mengi ambayo wanaamini malaika fulani, kwa hivyo lazima wafanye vitu zao kulingana na yule malaika.
Mhm. Ndivyo.
Nataka niseme kwamba kama unaomba kwa malaika ama unaelekeza ibada yako kwa malaika, basi wewe unaabudu sanamu. Wewe hauenendi kwa njia ya Mungu.
Naam.
Wewe unaenda kando. Biblia inasema tusishawishike na mambo kama haya.
Kweli kabisa.
Mtu akija kwako akikwambia kwamba lazima uamini malaika huyu ndio jambo lako Mungu atende, achana na mtu kama huyo.
Kabisa.
Mtu akikwambia kwamba mimi roho niliyo nayo ni roho wa malaika Gabrieli, achana na mtu kama huyo. Maana hatupokei roho za malaika, tunapokea roho wa Mungu.
Ndivyo.
Tunapokea Roho Mtakatifu. Hatupokei tu roho za malaika fulani.
Mhm.
Ndipo neno la Mungu linasema kwamba mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea. Unajua watu kama hawa wananyenyekea sana.
Mhm.
Wanakuja kwako kwa njia ya unyenyekevu, lakini lengo lao ni kukunyang'anya thawabu ulio nayo.
Naam.
Wewe ambaye umeshikilia Yesu, shikilia, usije ukaacha.
Ndivyo.
Neno la Mungu liko wazi. Ibada yetu tumwelekezee Mungu, maana yeye pekee ndiye anastahili kuabudiwa.
Amen.
Yeye pekee ndiye anastahili kuinuliwa.
Kweli kabisa.
Tunapomuinua yeye anatukuka na anatubariki.
Naam. Naam.
Malaika hawezi akakufanyia kitu ambacho yeye mwenyewe anataka, labda atafanya kitu ambacho Mungu amemwagiza akufanyie.
Ndivyo.
Kwa hivyo wapendwa, tusiabudu malaika, tusiwe na ibada ya malaika. Wacha tu tumwabudu Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Usijinyenyekeshe, yani usijiweke kwa mambo ambayo ni sheria za ulimwengu. Biblia inazungumzia kuhusu hizo sheria. Wanakuambia usiguze hiki, usile hiki, usifanye hivi, usitende hili, usivae hivi, usitembee hivi, usifanye hivi, usiongee hivi.
Mhm. Naam.
Hizo ni sheria ambazo zinafunga watu. Tumewekwa huru na Yesu Kristo.
Ndivyo.
Mradi chochote unachokifanya, wacha kimtukuze Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kwamba ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani?
Amen. Mhm. Naam.
Kwa nini tujitie chini ya amri za dunia hii?
Mhm. Kwa nini?
Amri hizi hazitusaidii chochote. Ndio inaweza kuwa ni amri ya usifanye kitu fulani ili kitu fulani isifanyike, lakini tunapokuja kwa Mungu, Mungu ametupa neema.
Naam.
Ni kwa neema tumeokolewa, ni kwa neema tunakubalika na Mungu, ni kwa neema tu Yesu ametusaidia, sio kwamba tulikuwa wazuri.
Mhm. Kweli kabisa.
Kwa hivyo mimi ambaye nimeokolewa, mpendwa, usiniwekee sheria ya eti kwamba usikule hiki, usivae hii, usitembee hivi. Mimi ninaye Roho wa Mungu aliye ndani mwangu.
Amen.
Mimi niliokoka nikatoka kwa hizo vitu na siwezi zirudia.
Mhm.
Roho wa Mungu aliye ndani mwangu ananishawishi, hata kama ni kuvaa, ninavaa kulingana na vile dhamira yangu inavyonishawishi. Na najua vizuri kuna mavazi unaweza vaa yasilete utukufu kwa Mungu.
Kweli.
Biblia inasema kila jambo unalolifanya fanya kwa utukufu wa Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Unapofanya kwa utukufu wa Mungu hautapotea. Hauhitaji mtu kukuambia usifanye hii, maana Roho wa Mungu aliye ndani mwako yeye mwenyewe anakuonyesha.
Mhm.
Kuna mambo ambayo unaona tu na mwenyewe unaacha.
Mhm.
Kama wewe uliokoka ukiwa ni mlevi, unaacha na hakuna haja nije nikuambie usiende kunywa.
Mhm.
Ni dhamira yako tu inakuonyesha.
Unaona hii ni mbaya, hii nisiendelee nayo.
Ni hii, unaona hii kitu sio mzuri.
Mhm.
Kwa hivyo watu wamejitengenezea sheria za kuongoza watu wengine. Hata makanisani wametunga sheria za kufunga watu.
Wametunga hata sheria za kuonyesha watu maadamu ameingia kanisani mwao asije akatoka. Na ndio maana wanatunga sheria, wanasema kama wewe ni wa hapa, ukitoka utakuwa wazimu, ukitoka jambo fulani litakufata.
Naam. Mhm. Mhm.
Wapendwa, tumeitwa na Mungu na Mungu ametuitwa kwa mwito tofauti tofauti.
Naam.
Mwito nilio nao pengine na kuenda nje, wachana na mimi niende nihubiri Injili.
Mhm.
Nipe baraka zako Baba yangu, niende nikahubiri Injili. Nibarikishe, niende nikahubiri Injili. Kama unaona nimetoshea, naweza kuwa mchungaji, nibariki, nipee mahali nifanye kazi ya Mungu.
Labda mchungaji, ninaomba maana naona muda ndo huo kidogo unatupa kisogo.
Yes.
Labda nisome ujumbe mmoja alafu tuhitimishe. Najua Jumapili ijayo tutaweza kusonga tena zaidi.
Amen.
Kuna ujumbe hapa anasema, hello, ni Dina kutoka Kosochi, nafurahia kipindi cha neno, acha Mungu atukuzwe.
Amen.
Dina kutoka sijui ni Kosochi ama Sosochi sijui like.
Kosoje, ninajua mahali hapo. Mungu akubariki Dina.
Asante sana mchungaji, labda tuhitimishie.
Amen.
Mhm.
Nashukuru kwa sababu ya kunisikiliza. Wacha mpendwa, Mungu akitusaidia tutaendelea wiki ijayo.
Naam.
Naitwa Mchungaji Nicholas Alalia wa Flames of Hope Worship Center. Tunapatikana pale Kibera Subra Plaza pale. Ukifika tu hapo Subra utaona kanisa liko limeandikwa maandishi mazuri sana, Flames of Hope. Hili ni kanisa linalomwabudu Mungu. Ukifika pale utatupata mahali pale. Njoo tukabarikiwe pamoja. Na kukaribisha Jumapili ya leo, wewe ambaye hauna kanisa ambaye unaenda, naomba kwamba ukafike mahali hapo. Wewe ambaye unahitaji msaada, unahitaji mashauri ya mchungaji, tuko pale kwa ajili yako. Hatulipishi chochote. Tulipewa bure, tunapeana bure. Njoo tukabarikiwe pamoja. Nambari yangu ya simu ni 071277989801, 0712779801. Hiyo pia ndio namba yangu ya WhatsApp. Unaweza ni WhatsApp pale, tunaweza kutana pale na tukaongea. Unaweza nipigia simu, unaweza niandikia ujumbe mfupi. Niko pale kwa Facebook, najulikana kama Nicholas Alalia, utanipata pale. Email yangu ni nicholasalalia@gmail.com.
Mhm.
Ukiingia pale utanipata.
Asante.
Mungu akubariki, karibu sana.
Amen. Labda baba, kwa ajili ya maombi, maana mimi napenda maombi.
Amen.
Asante.
Nataka niombe pamoja na wewe mpendwa, na kwanza ni wewe ambaye haujamjua Yesu Kristo. Nataka turudie ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru.
Amen.
Asante kwa wokovu. Ninaamini kwamba ulikufa ukafufuka kwa ajili yangu. Ninakupokea ndani ya moyo wangu uwe mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kutoka kitabu cha wafu, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nitakufuata. Asante kwa kuniokoa. Nataka niombe na wewe mwingine ambaye una mahitaji tofauti tofauti, Mungu anayajua. Amini tu. Baba, ninakushukuru. Wewe ni Mungu. Asante kwa huyu ndugu, huyu dada ambaye amekiri wewe ni Bwana na akakubali katika maisha yako. Nataka pia niombe na yule mpendwa ambaye anahitaji. Wewe ndiye unayejua mahitaji yetu. Ninaomba kwa ajili ya uponyaji wake, ninaomba kwa ajili ya maisha yake, ninaomba kwa ajili ya kila kitu ambacho anakihitaji. Baba yangu na Mungu wangu, wewe unajibu maombi. Naomba leo ukamtendee huyu mpendwa ajue wewe ni Bwana. Asante hata anapoamua kwenda kanisani, utamsaidia na kumuinua. Huyu ambaye ameokoka utamuhifadhi, utampa neema. Anapoenda kanisa apate kanisa ambalo ni la kiroho, kanisa linalofundisha ukweli. Asante kwa sababu umetenda. Bariki studio hii, bariki waelekezi wetu. Bwana akuinue, awainue, ukawabariki. Na kipindi hiki ninaomba siku moja kifikie kila mmoja kwa sababu ya neema kuu. Asante kwa wale ambao wamenisikiliza, ninawaombea Mungu awabariki na akawatende mema kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Amen. Asante sana mchungaji.
Amen.
Labda nikutakie Jumapili njema.
Asante.
Naamini Mungu yuko pamoja nawe na atakutia nguvu.
Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu awabariki, muwe na wakati mwema.
Asante sana.
Asante.
Amekuwa mchungaji wa kanisa la Flames of Hope Nicholas Alalia ndani ya Sauti za Injili. Nakwambia hapa ni Yesu tu. Asante kwa wale ambao mnatuma ujumbe wenu. Joseph Alukumbi kwenye Facebook, asante sana. Goligota Maga.